Sisi Wizara ya Mifugo na Uvuvi, NARCO ni mahali petu pa kutokelezea. Ndio maana tunataka kuhakikisha kwamba NARCO inakaa vizuri, inatimiza malengo ya kuwepo kwake, lakini pia inawafaidisha Watanzania wanaotaka kufuga, wanaotaka kufanya biashara za mifugo au mazao yake, ili na wenyewe hawa Watanzania waweze kuinua kipato chao. Sasa sisi hatuwezi kuendelea kutazama haya maeneo hivi, tusiyaendeleze, tusipate kitu chochote kinachotakiwa kufanya pale. Tulipompa Chobo hapa, tulitegemea angefanya mabadiliko makubwa hapa kwenye hii ranch. Lakini sasa mpaka leo tuna mazungumzo tu. Sasa mimi uamuzi wangu ni huu kwa Mabale, kwa sababu mwekezaji Chobo unaendelea kukusanya nguvu zako. Mimi naomba uendelee kukusanya hizo nguvu, tukutafutie eneo lingine. Hapa Mabale hata tukikuacha hautawekeza kwa uwazi na sawasawa, kwa sababu tayari mgogoro huu ni mkubwa. Naona. Kwa hiyo wawekezaji, mwekezaji Chobo, wewe kubali tu tukupeleke eneo lingine, umalize michakato yako, ukishakamilisha uwekeze huko, lakini hapa tuwaachie hawa wawekezaji wengine ambao tayari wako kwenye hili eneo. Na ninyi wawekezaji ambao mtaendelea kuwekeza hapa, mfuate sasa utaratibu wa NARCO. Tunataka maeneo ya NARCO yote yaendelezwe kwa mujibu wa mkataba mliopewa na NARCO. Miundombinu ya maji, ya majosho, mfuge kisasa. Tukija tupate ng'ombe wa maziwa, ng'ombe wa nyama.
Nitayasimamia maelekezo yako na pia nimwelekeze mkurugenzi mtendaji wa NARCO kwamba yale ambayo yanahusiana na NARCO, basi sasa utakaa na wadau wako muone jinsi gani mnaweka vizuri kwa utaratibu wa kisheria na utekelezaji, ili basi ndani ya wiki moja tumpelekee Mheshimiwa Waziri mrejesho.